Kufanya diet sio kitu kigumu kama ukijua neno yenyewe diet linamaanisha nini. Neno diet halimaanishi kula vyakula vya aina fulani. Neno diet linamaanisha kula vyakula halisi. So na kama unataka kupungua, una malengo ya kutibu magonjwa yako kama pressure, kisukari, kansa, matatizo ya magoti, matatizo nguvu za kiume, basi unatakiwa kuanza kufanya diet. Diet kivipi? Diet ina maana gani? Basi diet ni kula vyakula halisi. Hiyo ndio maana fupi sana ya diet. But the problem is tunaamini sisi diet ni kitu kigumu sana. Tunaamini kuwa diet mpaka ule nyama kilo 2, kula kupata diet mpaka ule samaki. Lakini kuna utumbo unaoacha buku mtaani, kuna viazi ambavyo viazi vitamu unaviona magimbi, unahisi vyakula vya kimaskini. Hiyo ndio tatizo tunapokwamia hapo. So kufanya diet unatakiwa kuzingatia vyakula halisi, hivyo vyakula ambavyo vya mtaani. Diet sio KFC, diet sio pizza, diet sio burger. Diet sio kula wanga in moderation, sio kula ngano in moderation, sio kula chapati nusu na mayai mawili, sio kula sambusa na sausage tatu. Hapana, hiyo sio diet. Kula mara tatu sio diet, especially skip asubuhi. Usiamke asubuhi na kula, kwa sababu unapoteza access ya mwili wako kuchoma mafuta halisi. Kuna watu wengine wanakwambia mimi sili asubuhi, lakini akiamka asubuhi amekunywa juisi ya matunda, amekunywa maji ya limao, mchana amekunywa mtindi, jioni amekunywa smoothie, alafu anakula usiku. Ukimuuliza umekula mara ngapi, atakwambia ah, mimi leo nimekula mara moja tu. Mchana mzima ulikuwa unafanya nini? Nimekunywa juisi, nilikunywa mtindi, nikanywa na smoothie. Yeah, haoni hivyo kama vyakula. Wakati fasting peke yake inaweza ikaharibiwa na ndimu hiyo, kipande cha ndimu ambacho unakula wewe. Yeah, hiyo ndimu unaweka kwenye matone matatu kamulia kwenye maji. Hiyo inaharibu fasting yako. Sawa. So unapoteza uwezo wa mwili kutumia mafuta halisi asubuhi kuchoma. Tunasema usile asubuhi, lakini haimaanishi unywe hayo maji na ndimu, kwa sababu ushaharibu fasting. Ukishakula ile ndimu kidogo, unapoteza uwezo wako wa mwili kuchoma mafuta kutumia process inaitwa keto. Sawa. Utapokuwa unakosa chakula, unakosa sukari, unakosa calories mwilini, mwili wako unaanza kutumia mafuta kwenye tumbo, shingo, mgongo, mikono, kuregulate kazi za kawaida za kutembea, kukimbia, kuongea, kucheka na hauna chakula. Kwa hiyo hiyo ndio muhimu wa kufanya fasting. So asubuhi usile, na zingatia diet. Na diet ni kula vyakula halisi. That's it. Kuna mwanafunzi wangu mmoja sasa mimi nilikuwa nafanya nimefunga nafunga naye kwa siku 40. I say asubuhi alikuwa anaamka anakunywa chai ya mchaichai, sio amechanganya tangawizi, limao. Hiyo ufungi. Hapo hujafunga kwa sababu hivyo vitu tayari vimeshaharibu fasting yako. So ukitaka kupungua is very easy. It's very easy, ni vile tu na tunaamini kitu kigumu. Natembea mara kwa mara na usiache kufanya mazoezi japo mara tatu.